Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Karibu tena kwenye UCCF Mlimani TV. Leo tuko hapa, tuko na mada fupi sana kuhusiana na mission ya KWEMAKAME, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Leo niko na baadhi ya watu hapa, nafikiri wataenda kutoa baadhi ya maoni ambayo wanayajua kuhusiana na habari za mission. Kwa hiyo watatueleza yani ni nini wanafikiria kuhusiana na mission. Kama kuna mmoja wapo alishawahi kushiriki sehemu yoyote, tutajua leo hii. Usitoke kwenye TV yako. Asante. Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Mnaonekana mna tabasamu zito sana. Na nilipopata taarifa mara kwanza niliambiwa kwamba nyinyi ni mwaka wa kwanza hapa chuoni. Na sina ujuzi sana wala sijui kama mlishawahi kushiriki mission, ila natamani nijue kama kuna mmoja wenu au wote mlishawahi kushiriki mission sehemu nyingine yoyote ile, au ndo kwa mara ya kwanza mnasikia habari za mission. Karibu sana dada yangu, sijui unaitwa nani? Mimi kwa majina naitwa David Chazi. Dada yangu sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wema Zablon.
Wema Zablon. Wema, unatoka mkoa gani?
Natokea Arusha.
Unatokea Arusha. Okay, karibu dada hapa.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Rachel Fulgence.
Ndio.
Yeah.
Unatokea mkoa gani?
Niendelee, natokea Mwanza.
Mwanza, Mwanza, Arusha.
Ndio.
Karibu dada.
Bwana asifiwe. Amina.
Amina.
Amin. Kwa majina naitwa Rehema Musa.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe umetoka hapa hapa Dar es Salaam. Bwana, swali langu kwa pamoja kwamba kuna mmoja wenu alishawahi kushiriki mission? Kati yenu hapa kuna mmoja wapo alishawahi kushiriki mission ama wote mlishawahi kushiriki mission? Au ndo kwa mara ya kwanza mnasikia habari ya mission?
Ndo kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza tunatarajia kwenda.
Ndo kwa mara ya kwanza. Okay, kama ndo kwa mara ya kwanza mnafikiria nini sasa mnaposikia labda mission, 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 au mlishawahi kusikia kwamba kuna watu wanafanyaga mission, ama ndo kwa mara ya kwanza mmekuja hapa chuo mkasikia kitu kinaitwa mission?
Kwa upande wangu sijawahi kuhudhuria mission.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mimi ninavyoelewa nikisikia mission ni kwenda kuhubiri habari na injili ya Yesu Kristo sehemu ambazo bado hawajamjua Kristo.
Ndio. Na ulishai kuona labda mahali watu wakiwa wameenda mission, yani katika pita pita zako ukakuta labda wanafunzi wamekaa sehemu fulani ukasikia kwamba hawa wamekuja kwenye mission, au hujawahi kuona hata hicho kitu kabisa kwenye maisha yako?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kukiona. Kwa hiyo hii mission ya KWEMAKAME ambao UCCF Mlimani wamepanga kwenda itakuwa ni mission yako ya kwanza na kwa mara ya kwanza yani.
Yes, itakuwa ndo ya kwanza na siwezi kupanga kukosa.
Au sio?
Yes.
Je, kati yenu kuna mwingine ambaye amesha kwenda mission au mission ya KWEMAKAME itakuwa ni mission yenu ya kwanza?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kwenda misheni yoyote ile, na hii itakuwa ni misheni yangu ya kwanza, japo sio jina geni kusikia labda, na sio program ngeni kuisikia.
Ndio.
Yeah, hata kwenye makanisa huko niko kwa nikisali, kuna walikuwa wanajiorganize waumini pamoja na injilisti wanaenda, labda tunaenda kutembelea sehemu fulani. Hiyo sehemu tunaenda kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu, kuwahubiria watu wazidi kumjua Bwana ambao hawajaokoka na hata ambao wameokoka waendelee kuwa katika imani yao.
Mlikuwa mnaenda mbali na pale kanisa lilipo, labda mlikuwa mnatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au ilikuwa ni maeneo ya pale pale
Ni maeneo ya pale pale kwa mimi nilizowahi kushuhudia, ni maeneo ya pale pale ndio.
kuhudhuria? Lakini ile ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine hujawahi kwenda hiyo.
Yeah, sijawahi.
Kwa hiyo hii mission ya Lushoto KWEMAKAME itakuwa ni kwa mara yako ya kwanza,
Ndio, kwa mara yangu ya kwanza, na natamani sana hiyo siku ifike. Na sitamani kukosa kwa kweli.
au sio?
Ndio.
Nashukuru sana dada yangu. Tunaye dada yetu mwingine hapa anaitwa Rehema. Rehema, unajua nini kuhusu mission, ama ulishawahi kwenda mission, ama ulishawahi kuisikia popote, ama ndio umekuja kuisikia ulipofika hapa UCCF Mlimani?
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwanza kabisa mimi sijawahi kwenda mission ya kimkoa. Ila nimewahi kutoka sehemu moja kwa sehemu ambapo hapa hapa nilipo kwenda sehemu nyingine kutembelea watu, kuhubiri, kufanya huduma mbalimbali. Lakini kutoka mkoa ambao nilipo hapa Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine sijawahi. Itakuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda KWEMAKAME mkoa wa Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo natamani niweze kufika sehemu hiyo, lakini pia tu ni kwa sababu ya Dhumuni la kupeleka injili kama Mungu alivyotuagiza kufanya. Kwa hiyo ni shauku yangu, hata yule ambaye anatutazama wakati huu, namshauri ama napenda kumpa ushauri huu kwamba asipange kukosa, atamani sana kufika, kwa sababu kwa experience ambazo nimepitia hata katika sehemu za hapa hapa tu Dar es Salaam, katika tunapita sehemu mbalimbali kikanisa, tunavyoenda kutembelea watu sehemu mbalimbali kupeleka injili, kwa kweli nimemwona Mungu akifanya kwa kiasi kikubwa sana katika maisha yangu. Napenda kuwashauri tusipange kukosa jamani, sio swala la kukosa kabisa, kwa sababu Mungu yuko mahali pale na ni mimi na wewe ambaye tumetumwa kwenda kuifanya hiyo kazi.
Amina.
Nashukuru.
Tukisema tunaenda mission KWEMAKAME, je, picha gani najitengeneza kwamba ni matukio gani ambayo yanaenda kufanyika kule? Yaani kwamba ukisikia kwamba tunakaa wiki moja, lakini hiyo wiki moja kwa muda wote, labda kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna kitu gani ambacho kinajitengeneza kwenye kichwa chako kwamba tunakuwa tunafanyaje?
Tutajumuika na watu kuwahubiria kwa njia mbalimbali, kwa kutumia mahubiri, kuwasomea neno la Bwana, lakini pia kwa njia ya uimbaji, maana ujumbe neno la Mungu halifiki tu kwa njia moja kwa mahubiri, hata kwa uimbaji, si ndio?
Ndio.
Lakini pia yani sio hata nielezeje.
Eleza kile ambacho unakiona, yani kwamba kuna picha inajitengeneza. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikisikia kwamba naenda Dar es Salaam. Yaani hata sijawahi kufika, lakini kuna picha ilikuwa inajitengeneza kwamba kutakuwa labda kuna nyumba za design hii, kuko hivi, kuko hivi. Sasa ukisikia mission ni picha gani inakuja kichwani mwako, yani kwamba kule kwa Makame kule. Sijawahi kufika mission yoyote, lakini ni picha gani inajitengeneza yani?
Nashinda hata nielezeje. Nashinda nielezeje kwa kweli.
Okay, naomba dada Wema atusaidie hili swali.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani kipekee ninachoona, ninaona jinsi gani watu watakavyoenda kufunguliwa.
Ndio.
Yaani kwa kwenda mission, hiyo ni tuseme ni kitu ambacho kiko organized kweli. Kwa hiyo sasa kule tunapoenda kufika kule, tunaona jinsi gani watu watakavyoenda kubarikiwa, watainuliwa, watabadilishwa. Yes, kupitia ile kupeleka ile injili. Kwa sisi tunavyoona, kwa sababu lengo kuu ni kupeleka injili. Na ile injili tena kuwafungua watu wengi ambao kwenye vifungo mbalimbali.
Asanteni sana dada zangu, kuna Rehema pale, kuna Rahel, kuna Wema. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Pia ninaamini kabisa mtakuwa mabalozi wazuri mtakapotoka pale KWEMAKAME, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Mtakuwa mabalozi kwa wengine kwa mwaka unaokuja tena. Msipange kukosa mission kama mlivyosema, kwa sababu wengine mnaweza mkasema hapa alafu mwisho wa siku tunakuwa hatuwaoni. Tunaomba kama mlivyotuahidi kwamba mtakuwepo, hizi sura tunaomba tuzione pale Lushoto. Na mimi mwenyewe nitakuwepo.
Amina.
Nitahakikisha kabisa yani ninawatafuta na nitarudisha majibu kwa members wa SCF jamani. Mtazamaji wa SCF Mlimani TV, ulisikia maoni machache kutoka kwa baadhi ya members wa SCF Mlimani, na hawa ni mwaka wa kwanza wanatamani kufika kwenye mission. Na wewe uliyepanga usifike mission, tafadhali sana usipange kukosa. Asante sana, endelea kusubscribe mara nyingi uwezavyo, unaweza ukalike, ukashare na ukacomment. Barikiwe. Bye.